Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia sioni mbadala wa demokrasia, ni katika maendeleo endelevu, Kikwete amsifu kulinda kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Marais kuweka mikakati uwekezaji kwa vijana, watatoa azimio la Dar es Salaam la rasilimali watu. Dr. Tax ataja mvutano Tanzania kuwa mwenyeji faida. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. PPRA weka ukomo bei ya mchakato wa zabuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania Hungary kujadili ushirikiano uchumi elimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TIC Tanzania inaongoza mvuto uwekezaji EAC. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mabaraza yasuluhisha kesi 895 za ndoa. Habari katika ukurasa wa 7. Mageuzi makubwa yaja jeshi la polisi. Habari ni katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Madeleka Mdude, shughuli nzito. Wakili Madeleka ashinda kesi kupinga mchakato wa plea bargaining, akamatwa akiwa mahakamani na kushtakiwa tena kwa hujumu uchumi. Mdude agomea simu polisi, anyimwa dhamana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia afichua kiini cha uasi, JK atoa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Matarajio ziara ya rais wa Hungary. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Uagizaji sukari nje ya nchi kufika mwisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mageuzi, Maswi atangaza mfumo mpya wa zabuni kidigitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vita vya kisiasa ACT Wazalendo CCM sasa jino kwa jino Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 19. Madai ukatili, kamati ya chunguza mtoto kung'olewa meno na askari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, jicho la Samia JK Demokrasia Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. BOT iaja na kanuni malipo ya fedha za kigeni hotelini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. PPRA yabaini vigingi 8 ununuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mkakati wasukwa ajali za barabarani, wakuu wa trafiki mikoa wakaguzi wanolewa. Habari katika ukurasa wa 3. Rais wa Hungary kuzuru nchini kikazi siku 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yaliyomo Nipashe limeandika Chadema yajiweka kando mabadiliko sheria ya uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi kufumuliwa, tume ya haki jinai yaeleza uonevu wanaofanya, ubabe wa maarasima DC kufikia tamati, Rais Samia aagiza tume ijivunje katika kamati ndogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Profesa Mbarawa anyoosha la DP World, asema uwekezaji huu hauzihusu bandari za Tanga, Bagamoyo, Mtwara. Mwekezaji huyu anapewa 8% tu ya bandari ya Dar es Salaam. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Fitina mpakani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Watu wasiojulikana waibuka upya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika msimamo imara wa rais, mwelekeo mzuri wa taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Matapeli wa kiimani ndio maadui wetu halisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika njia pekee kukwepa mgongano wa mali za ndoa ni kuandika majina ya watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Michezo, gazeti hili limeandika Simba inazingua Mo, anzisha timu yako, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni Tanzania imara licha ya kudorora uchumi duniani, bei ya bidhaa nafuu zaidi kuliko nchi nyingine EAC. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo washika kasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia shujaa wa maendeleo DC, habari ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yakaribia kutokomeza ukimwi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika CCM yaichukua hoja ya bandari, yasema si ya rais ni ya ilani ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 11. DP World warudisha waliokimbia bandari da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika kuisha kazi Mo amaliza mchezo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tutazame sasa gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni vyama vipya vya siasa 18 vyaomba usajili. Jaji Mutungi asema kuanzia sasa ataanza uhakiki wa vyama vya siasa kabla ya kuvipa usajili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. TFRA kuongeza upatikanaji wa mbolea hadi tani 800,000. Watumishi afya wapewa onyo kali kuhusu dawa na vifaa tiba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tanzania mwenyeji mkutano wa wakuu wa nchi Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Chama Simba wamalizana, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni sasa kipa Mkamerun, mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, Clatous Chama Robertinho, hakuna matata. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zinashuka 4 kufunga hesabu Yanga Sports Club. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika siku za surprise Yanga Sports Club, Azam mdomoni mwa vigogo kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, Wenger aiba ubingwa Arsenal. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kirafiki leo Jumanne ni Tottenham versus West Ham, mchezo utapigwa saa 8 kamili mchana. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Habari Leo ukurasa wake nyuma ambao unaandika habari za michezo na burudani. Yanga yampata mrithi wa Mayele, BMT yatumia bilioni 4.2 kwa timu za taifa, Chama atakiwa kambini Uturuki, Uganda yafuzu Olympic 2024. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo Jumanne leo. Nipashe michezo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika sababu Chama kusalimu amri Simba, bilioni 2.4 zatajwa kumtoa jasho, Miquissone naye kupishana na Sako baada ya habari katika ukurasa wa 23. Mayele yavuta wanne Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag amvua Maguire unahodha United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe ndio ambao unakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.